Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kijiji cha Bujora wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameiomba serikali kuboresha miundombinu yote ya eneo la makumbusho la Bujora lililoko wilayani Magu. Agnes Elius, mkazi wa kisasa na mfanyabiashara, amezitaja changamoto katika uzinduzi wa maadhimisho ya Jubilee ya miaka 50 ya maadhimisho ya Bulaboya yanayoadhimishwa kila mwaka mkoani Mwanza.
Haya kwa kila mwaka na maana kubwa, kwa sababu sisi tumezaliwa tumeyakuta, na sasa mpaka sasa hivi na mimi miaka imezidi miaka 40 na mimi nitayaacha na watoto wangu watayakuta na wajukuu. Tunaomba serikali wapoboreshe, waendelee kumalika vizuri na kila watalii wanaendelea kuongezeka kila mwaka.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe alipokuwa akizindua tamasha la Bulabo wilayani hapo, wananchi zaidi ya 2000 walihudhuria, na amesema ataiagiza taasisi ya sanaa ya Bagamoyo kwenda na kuboresha mahusiano kati ya taasisi hiyo ya serikali ya sanaa ya Bagamoyo ili kuongeza thamani ya kituo cha Bujora.
Na lemlumbele jagete batemi Basukuma.
Asante sana jamani.
Na washukuru sana, mmenipandisha hadhi kwa sababu nimeangalia hapa, nilikuwa naandika andika kwenye karatasi kangu kwamba mmenipa cheo cha manju mkuu. Manju mkuu ni cheo kikubwa sana kupita waziri. Kwa hiyo mmenipa cheo cha manju mkuu ambaye ni kiongozi wa ngoma kubwa. Sio tu kiongozi wa ngoma kubwa, lakini mwenye kugani na umati wote unaitikia. Sasa nikijaribu hapa sasa ikaleta matatizo hapa. Kwa hiyo afadhali nifanye kidogo mazoezi na ndugu zangu hapa kina Kiswaga huko Dodoma na Mabula walitanifundisha, basi nikifika hapa nami nitakuwa na gani na wote mtaitikia. Sawa jamani? Nisiwachoche sana na washukuru sana kwa yote. Naomba niishie hapa, lakini nimeahidi kama nilivyosema, makumbusho haya ni ya serikali, tutashirikiana kwa pamoja kwa sababu utamaduni ni swala la kitaifa na tuna wajibu kama wizara kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wetu unaostahili katika kuendeleza kituo hiki, na mtanisikia muda si mrefu kutoka sasa. Asanteni sana. Mwanza oye! Oye! Na nimalizie sasa, kwa sababu mimi nimekuja leo na mwishoni anakuja naibu spika. Mimi kazi yangu kubwa tu ni kutangaza kwamba maadhimisho haya, tamasha hili la utamaduni hapo Bujora na alizindua rasmi. Asanteni sana.
Mkurugenzi wa kituo cha utamaduni na makumbusho ya Wasukuma Bujora, Padri Fabian Muhoja, katika siku hiyo ya miaka 50 ya makumbusho amefurahishwa na ugeni mkubwa wa kitaifa wa waziri mwenye dhamana ya kutunza utamaduni, huku akieleza lengo la kutunza utamaduni wa Kitanzania.
Ninafurahi sana leo kwa vile tumetembelewa na ugeni wa kitaifa, waziri mwenye dhamana ya kutunza utamaduni wa Mtanzania, katika siku ambayo tunasherehekea miaka 50 tangu makumbusho ya Wasukuma ya Bujora yaanzishwe mwaka 1968 na misionari hayati Padri Daudi Clement Fumuka. Miaka 50 hii makumbusho yakiwepo yakiendeleza kutunza urithi wa utamaduni wetu wa Watanzania ni kitu cha kujivunia, kwa sababu kama kauli ya baba wa taifa alivyosema, taifa lisilokuwa na utamaduni ni taifa lililokufa. Sisi wana Bujora tunaendelea kudumisha utamaduni, urithi wetu.
Uvel Lazen kutoka nchini Sweden amesema utamaduni na ngoma za Kisukuma ni mzuri na walijifunza kuzicheza.
Tulifika mara la kwanza mwaka 77, 1977, na kujaribu kuonesha hapa Usukumani ile utamaduni yetu ya Denmark, na naona tulishinda vizuri, ila sisi wenyewe ilikuwa kama tulifurahi zaidi ile utamaduni ya hapa. Ngoma za Wasukuma kwa kweli ilituchemsha.
Mkurugenzi wa Kituo cha Utamaduni na Makumbusho ya Wasukuma Bujora, Padri Fabian Muhoja, amesema wanaendelea kusherehekea sikukuu hizo kwa takriban siku 7 ili kuendeleza utamaduni ambao ndio urithi wa Tanzania.
Sisi wana Bujora tunaendelea kudumisha utamaduni, urithi wetu. Kumbe tunaendelea kusherekea sherehe hizi kwa muda wa wiki nzima kuanzia leo tarehe 3 mpaka tarehe 10 ya mwezi huu wa 6, ambapo naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson atakuja kufunga rasmi maadhimisho haya.
Katika maadhimisho hayo yanayotimiza miaka 50 tangu kuanza kuadhimishwa, ikiwa ni kufuata taratibu za Wasukuma, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe amepewa jina la Masenyiwa, ikiwa na maana kama ishara ya mtu mwenye sifa na uwezo.
Nasende mwikamibanga